Mtu kama Kontawa, mtu ambaye umri wake anaweza kuandika vile vitu. Kwa hiyo Wakongo tukubali kuandikiwa na watoto, kwa sababu leo Badman inaimbwa, show anapata nani? Mimi.
Wewe mwenyewe.
Si ndio bwana?
Yeah.
Nikienda kwenye show Bukoba, show anapata nani?
Wewe mwenyewe.
Anapata Kontawa, unamuona Kontawa.
Wewe hapa.
Kwa hiyo ukitungiwa haubadilishi chochote. Ulaya watu wanatungiwa kila siku ya Mungu. Ukitungiwa ni kwamba tu wewe umeamua mtu amtungie. Mimi nishatungia mavaireti, nishatunga mimi. Nishatunga magoma kibao makali mameiti. Kwa hakuna mtu nani ambaye aweze aamini uwezo wangu.
Hivi kwenye ngoma yako na Harmonize pia ulitunga wewe mwenyewe au Harmonize alitunga?
Verse ya Harmonize katunga mwenyewe.
Oh.
Verse yangu mimi alitunga Kontawa.
Sawa.
Kwa hiyo nimeandikiwa ile ngoma. Na kuna ngoma nyingine ambayo nafanya na Harmonize inaitwa Niko Juu.
Yenyewe bado haijatoka.
Haijatoka hiyo, inatoka mwezi ujao.
Eh.
Na hiyo nyimbo Harmonize kaifanya yeye, kanijia mimi.
Eh. Eh. Eh.
Katunga Harmonize, mimi nimeimba.
Bana, hebu ingia huko ndani nione kitu chako.
Ingia humo, halafu hiyo ngoma hiyo yako. Na kuona wewe humo katika nyimbo.
Chukua hiyo.
Tutoe ngoma hii sasa hivi.
Kuna kipi kati yako na Harmonize? Chemistry ni kubwa sana.
Ni?
Kati yako na Harmonize kuna nini hasa ambacho tukifahamu?
Amna, ni respect tu, mimi namheshimu sana na yeye ananiheshimu sana. Mimi katika madogo dogo ambao nimekuwa nimewasaidia na siwasaidia. Harmonize ana kitu fulani special kwangu mimi, lakini sijui kama watu wengine. Ni mtu fulani hivi nikienda pale anaacha shughuli zake zote, anasikiza baadhi akaja hapa anataka nini, kuna kitu gani tufanye kitu gani, mpaka anaondoka yeye anaamua kufanya vitu vingine. Kwa hiyo kupata respect kama hiyo kwa wasanii, nishataka na wasanii wengi, lakini kwa Harmonize imekuwa ni heshima fulani ya hali ya juu sana.
Sawa sawa.
Ampa pongezi, na ndio maana unakuta kama tufanye ngoma, unajua pindi pindi yeye.
Sawa kweli.
Bwana yeye, njoo hiyo vipi? Hii vipi? Kwa hiyo ngoma zake pia yani watu brother njoo, na ngoma nifanya kama 10 tusikilize. Brother uko wapi? Niko nakuja hapo. Ni mdogo fulani ambaye
Huenda kukata labda kwa mpande mwingine, labda kwa mfano kama juzi kati hapa Harmonize aliandika kwamba kwa maoni yake alikuwa anasema kwamba anamfananisha mwanamke kama Mungu. Watu wengi kama attack na nini, wewe ni brother yake ambaye umekuwa ukimsupport kwenye muziki na nini.
yeah. Nilimwambia,
Ulimcheki hapa DM kumwambia bana ili umekosea ama liko sawa?
tulizungumza muda mrefu ile swala. Akataka nisikilizisha tu ile ngoma.
Yeah.
Nilimwambia bwana, yeye hakuniambia kama yeye akasema.
Na
Yaani wakati tunalizungumzia hilo swala, alizungumza kwamba kuna muziki mmoja sio nani, sio wa Shaggy sijui. Wonder Woman, sio kwa mmoja wa Shaggy hivi. Amezungumza kitu inawezekana, akazungumza kitu. Lakini nikamwambia tu bwana, Mwenyezi Mungu hafananishwi na kitu chochote. Yaani nimwambia tu Mungu hafananishwi na kitu chochote.
Shauri vipi hapo?
Kwa hiyo na yule amesoma dini. Amesoma dini, anajua dini vizuri. Kwa hiyo nafikiri ameongea kama hajui, ameongea kile hajui. Lakini mimi nilimwambia kwa upeo wangu kwamba Mungu hafananishwi na kitu chochote na najua hilo swala na imani nalo. Kwa hiyo kuna njia ya kumrekebisha mtu, sio kwa maneno makali wala sio kwa kitu kibaya. Kwa hiyo nafikiri na mwenyewe amejua, amekiri, ni vitu vingine vinaendelea.
Hivi unaamini mtu yote anaweza akafanya akamwombea dua mtu mwingine akapata laana kama vile ambavyo wale watu wakasema kwamba tutamwombea Harmonize apate laana. Unaamini kwa mtu yote akampa laana Harmonize hata kama sio mzazi wake?
Maombi, Mwenyezi Mungu anapokea maombi. Lakini anaangalia ombi ni kiasi gani. Ndio maana akasema hivi, mtu anaweza kumuombea lakini mtu mmoja akawa hajui anachokisema na baadaye ukaja kumuelewesha akawa anaelewa. Kwa hiyo akiwa anaelewa kama hili ni kosa, akaendelea kusomea msimamo wake kama hili kosa nalifanya mimi, akiombewa dua nafika na vizuri kabisa.
Inafika.
Lakini kwa Harmonize alionyesha kabisa na uelewa, maana baadhi ya vifungu na sheria ya dini aliweza kuitaja na kuzungumza kile kitu kuwa Mungu kweli alisema hataki kufananishwa na kitu chochote, ila Harmonize yeye akaamua kufananisha kutokana na tayari alishasoma na akasema maandiko yanasema Mungu hafananishi na kitu chochote. Kwa hiyo ni kama Harmonize atakuwa amefanya makusudi.
Ndio point yangu nasema hivi kwamba yule ameandika, amesema inawezekana. Yaani japo kuandika tu inawezekana ni kosa pia. Kwa sababu Mungu ushaamba kama hafananishi. Kwa hiyo kwa hafananishi, wewe ukisema inawezekana inaona kama wewe ushatumia upeo wa kufananisha. Lakini kuna wanazuoni wenyewe wanajua udipli wake. Akifanya vile toba yake anataka kufanya toba ya namna gani, wakamuelekeza inawezekana tu. Mwenyezi Mungu ni mtu wa kusamehe. Hata umkosee vipi, ana uwezo wa kukusamehe ikionekana tu toba yako imetoka moyoni, ni ya ukweli kabisa. Kwa point kubwa ni kwamba kama mtu amekosea, hata haijalishi kosa ni ukubwa kiasi gani, lakini kama amefanya toba na amejua amekiri, hata rudia tena kufanya kosa, Mwenyezi Mungu anamsamehe.
Hivi tu mtu akikosea inatakiwa afanye nini ili uweze kumsamehe?
Mimi samahani tu.
Mtu akikosea. Samahani tu.
Yeah.
Diamond nikwambia samahani leo zile tofauti zote ambazo zipo zinatajwa zile. Ndio kazi yake.
Sina tofauti na Diamond.
Ah. Wana
Mshinda kuelewa, mimi sina tofauti na Diamond.
ila kuna nini hapa katikati?
Yaani point yangu ni kwamba Mimi Diamond nishakuwa kuwa naye kwenye muziki wangu. Yaani nishakuwa naye kumsaidia kama mdogo wangu katika movement, mdogo wangu.
Mshikaji. Yeah. Kama mdogo wako.
Kwenye show zangu naenda naye, naenda naye, naenda naye. Baadaye akawa amemove, akafanya maisha yake na akawa amesucceed. Watu kana matunda maana wewe bwana wewe nataka comment. Wewe una kinyongo na mimi na kinyongo cha nini? Dunia sio yangu, dunia sio ya mtu yoyote. Kufanikiwa anapanga Mwenyezi Mungu tu. Hapa nilipofika sisi, hata wewe ulipofikia, Mwenyezi Mungu anapanga ufike hapo. Na kuna muda, kuna mtangazaji anakuja, mtangazaji anatokea chini tu, anakuta ma legend wapo na anawapita na kwa yeye ndio top. Miradi yao yule kwa nakaa naye nyumbani tu. Piga tu story. Leo amekuwa kwa bonge la mtu. Ana maisha yake makubwa sio nini. Sasa mimi nitamwona dongo sababu gani? Mungu ndo amepanga huyu afike hapa, huyu afike hapa, afike hapa. Sio mimi unaelewa. Mimi nipo hata kwenye imani ya dini. Mimi na nasibu. Yeye ameamua kumove. Mimi na maisha yangu na maisha yake. Nilikuwa na namba yake serious kweli kwa nayo. Naona status zake, naona nini. Mambo vipi ningemcheki? Poa. Ningemcheki mambo vipi? Haijibi mwezi mzima. Sasa kuna hasa hii mimi na kwa namba yake ya nini?
Waandishi wa habari, imeisha muda.
Mimi na yeye hatuna story.
Asanteni kwa kushiriki. Mungu awabariki sana.
Mimi nimefuta tu namba yake, lakini nikikutana naye mambo vipi fresh, mdogo wangu uko poa, uko poa.
Asante sana, Mungu awabariki sana. Nawapenda sana waandishi, mnatufanyia kazi nzuri, mnaonekana kwenye tasnia.
Namwambia Mungu.
Na swali moja dokta.
Sina, asanteni. Hiyo mtamuuliza.
Zungumzaje kwanza hii hapa miaka 60 ya uhuru wa muungano wa Tanzania?
Leo nimejivunia. Nimejivunia kwa nilikuwa na show Bukoba. Ndege imeniacha. Lakini nikasema siwezi kwenda huko mpaka ni perform hii nani. Kwa hiyo nimekuwa proud kuwepo katika miaka 60 kwa sababu hiki ni kitu cha kihistoria kinabaki hata kumbukumbu nyingi. Kwa hiyo nilipopokea simu kutoka kwa Kandolo na Jizo, nikaona niwepo katika hii historia, maana kitu kikubwa sio kitu kibaya.
Nimekuwa nikifanya research yangu na kugundua kwamba wasanii ambao wamefanya muziki kwa muda kidogo wengi wamekuwa wakigive up sana. Yaani ukikutana nao bwana, ukimwangalia bwana, unaona kabisa huyu si kama amekata nao tamaa, lakini Tunda bwana, kila show ikitokea mjini kali na yeye yupo. Yaani tamasha likiwepo na yeye Tunda yupo hapa. Hivi siri ni nini hapa? Na hasa kwa nini wengine wanakuwa wanashindwa ku maintain hii brand kama ambayo uko nayo?
Unashindwa kuelewa. Yaani hii ni bidhaa. Unajua msanii ni bidhaa ambayo unatakiwa update, uji-update. Sababu mimi niliingia EFM ya miaka 5 tu nyuma. Ulikuwa unawaza. Aidha mvua ikanyesha ukasikia kuna maji yamekudondokea. Akavuja hapo, usijali, usogea kitu kitu hivi. AC hazitoi kitu. Kwa hiyo unafika muda unakuta ukiingia FM AC nini nini. Sisi wasanii wengi wapo zamani hawapendi kuji-update kama bidhaa. Sasa uji-update kuna vizazi unaviimbia. Kuna kipindi inabidi mapiano yamehit, yaimbie mapiano. Kwa sababu ukiimbia mapiano kuna watu utakao umewapata. Kwa hiyo mimi naimba muziki kutokana na watu wanataka nini. Sio, umeelewa point yangu? Na pia kitu kingine ambacho watu hawakijui, mimi nawaamini sana ma underground. Yaani Badman nimetungiwa na Kontawa. Mimi mtu yoyote anaweza kunipa nyimbo yoyote. Lakini mimi na sababu ninasikia, unasikiliza kuna hii kali, nachukua na naimba. Kwa sababu mimi sasa hivi kichwa na vitu vingi. Na biashara inanipeleka mbio, na watoto wananipeleka mbio, na familia inanipeleka mbio, na vitu vingi vinanipeleka mbio. Kukaa kutengeneza hits uongo. Kwanza mimi kumfikiria teenager sasa hivi, kumfikiria mtu ambaye ana miaka chini ya 18, 22, kumfikiria nimwandikie nini? Mimi sasa ubongo wangu unaweza kuwa lakini.